Kuna mazingira mengine unaweza kuwa ndani na ya kwamba wakati ambapo Mungu anataka kukubariki, ya kwamba baraka zake zisikufikie. Kwa hivyo narudia nikisema ya kwamba katika yale mazingira ambayo uko ndani, huenda ya kwamba hayo mazingira ndiyo yanasababisha baraka za Mungu zisikufikie. Katika ukumbi wa kutiana moyo, ya kwamba ningependa tukaweze kusimulia ya kwamba hadithi ya Ibrahimu wakati ambapo Mungu alimweleza akamwambia, ondoka katika ile familia yako, katika yale maeneo ambayo watu wanakujua, ondoka na ukaweze kwenda, na wakati ambapo utaenda kule nitakubariki. Akamwambia Ibrahimu ya kwamba wakati ambapo umeondoka, ya kwamba nitaweza kuwa nawe na ya kwamba nitakubariki, na wale ambao wanakulaani nitaweza kufanya nini? Kuwalaani. Kwa hivyo wacha tusome katika kitabu cha Mwanzo 12 kuanzia 1 hadi 3. Biblia inasema, Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayo kukuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka, nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Kwa hivyo tazama, haimaanishi ya kwamba Mungu hakuwa na uwezo wa kubariki Ibrahimu akiwa katika jamaa zake, akiwa katika nyumba yao. Lakini Mungu akamweleza ya kwamba ondoka, toka katika nyumba ya baba yako, toka katika ya kwamba mandugu zako, ili ya kwamba ubadilishe mazingira, ubadilishe maeneo. Na wakati ambapo utafanya hivyo, Mungu naye anasema ya kwamba nitakubariki. Anaambia Ibrahimu ya kwamba nitakubariki, uwe wa baraka, na ya kwamba yoyote ambaye atakulaani nitamlaani. Kwa hivyo inamaanisha nini, mtazamaji wangu? Ya kwamba kuna baadhi ya maeneo ambayo uko ndani, na ya kwamba haya maeneo ya kwamba yanakudumisha, yanakufanya ya kwamba baraka za Mungu zisikufikie. Na wakati ambapo unasikia, kuna wakati mwingine unasikia masauti, unasikia sauti inakuzungumzia, inakunenea, ondoka, ya kwamba usisite site, maana ya kwamba ni sauti ya Mungu. Wakati ambapo umefungua biashara mahali na ya kwamba unajaribu hii biashara haiendelei vile ambavyo unahitaji, na unasikia sauti ndani mwako inakuambia ondoka, enda fungua biashara mahali pengine. Ni vyema ya kwamba kutii hii biashara. Lakini kila ambacho kinasababisha Wakristo wengi wanahangaika wakiwa mahali pamoja ni ya kwamba wamekuwa kama kupe. Kupe akiwa kwa ng'ombe, kupe ni yule wadudu ambao wanakuwa kwa ng'ombe, akinyonya damu utapata ya kwamba yule ng'ombe anaweza chinjwa na ya kwamba ngozi itolewe, lakini kupe bado hajajua ya kwamba huyu ng'ombe amekufa. Kwa hivyo atakaa pale, ile ngozi itaanikwa, itakauka na kupe bado ako mahali pale. Kwa hivyo nakuomba mtazamaji wangu, tufuate mfano wa Ibrahimu ambaye ni baba wetu wa imani. Alipoambiwa ondoka, Ibrahimu aliondoka. Hakuuliza maswali. Wakristo wengi watauliza, sasa ninaenda wapi? Sasa nikiacha hii biashara, nikiacha hii kazi ambayo ninafanya, ati unaniambia niende nifungue biashara, si nitateseka? Hapana. Ya kwamba Ibrahimu alipoelezwa na Mungu ondoka, aliondoka. Mungu, kumbuka, Mungu hakumwambia mahali ambapo anaenda. Kitu ya pili, Mungu ya kwamba hakumwambia ni nini ambacho atakuwa anakula kule. Hapana. Kwa hivyo alikuwa achukue mke wake na vitu vyote na ambavyo alikuwa ameacquire mahali pale na aondoke. Kwa hivyo ya kwamba inamaanisha kwamba mpendwa, hapo mahali ambapo uko, huenda Mungu anahitaji uondoke. Hayo mazingira ambayo uko ndani, Mungu anahitaji uweze kuondoka ili ya kwamba akaweze kukubariki kule maeneo ambapo unaenda. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, katika ukumbi huu wa kutiana moyo, ya kwamba nakutia moyo ya kwamba Mungu hajakuacha, lakini kuna kitu ambacho Mungu anahitaji ukaweze kufanya.
ili ya kwamba baraka zake zikaweze kushuka katika maisha yako. Kwa hivyo ni vyema kukaa chini kutafakari, ni nini hicho ambacho Mungu anahitaji nikaweze kukifanya? Ni sauti gani ambayo imewahi kunizungumzia lakini nikaipuuza? Rejelea hiyo sauti ukaweze kufanya jinsi ambavyo hiyo sauti ilihitaji. Na wakati ambapo unafanya hivyo, Mungu anasema ya kwamba ataweza kukubariki uwe wa baraka kwa watu wengine, na ya kwamba yoyote atathubutu kukulaani, ya kwamba atalaaniwa na Mungu. Na sio wakati wako wa kupigana na watu. Hapana, wewe endelea mbele, maana ya kwamba vita si vyetu, bali ni vita vya kiroho. Na Mungu akubariki na atazidi kutenda makuu.